Promova TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi aliyetupa tena siku ya leo, siku njema iliyojaa baraka tele za Mungu. Nami nikukaribishe sasa kwenye neno la siku. Naitwa Pastor Paul Musa Edward, unayenifuatilia na kunitazama kupitia online TV ya Promova TV. Pia unayenifuatilia kupitia Mtu wa Habari Njema TV. Karibu sana kwenye neno la siku ya leo. Kumbuka naitwa Pastor Paul Musa Edward, kama nilivyojitambulisha, napatikana Tabora nchini Tanzania. Kwa hiyo karibu sana, na kwa mawasiliano zaidi kuhusu Pastor Paul, zipo namba hapo chini ya hiyo video zinazoelekeza Pastor Paul. Lakini pia ukitaka kuwasiliana na Promova TV, zipo pia namba zao hapo chini ya hiyo video zinaonyesha Promova TV. Lakini pia ukitaka kuwasiliana na Mtu wa Habari Njema TV, basi tumia hizo hizo namba za Pastor Paul, utakuwa umewasiliana na Promova TV. Kwa hiyo kama una shida kuwasiliana na Promova TV, wasiliana na namba hizo zinazoelekeza Promova TV. Kama unataka kuwasiliana na Pastor Paul, tumia namba hizo ambazo zinaonyesha Pastor Paul. Lakini pia kama unataka kuwasiliana na Mtu wa Habari Njema TV, tumia tu namba hizo hizo pia za Pastor Paul. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye neno la siku. Haleluya. Neno letu la siku ya leo linasema Mungu ameona mateso yako. Neno la siku la leo linasema Mungu ameona mateso yako. Mpendwa mtazamaji wangu unayenifuatilia na kunitazama, unayesikiliza neno hili na ujumbe huu wa leo, nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu ameyaona mateso yako. Ikiwa Mungu ameyaona mateso yako, ipo habari njema kwa ajili yako kwa huyu Mungu. Ipo habari njema kwa ajili yako kutoka kwa huyu Mungu wetu wa mbinguni. Hebu fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na ule mstari kuanzia ule wa 7. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, tutaanzia kusoma ule mstari wa 7. Okay, Biblia inasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vifungu kadhaa ambavyo ni habari njema kutoka kwa Mungu. Inatuonyesha kwa habari, inazungumza kwa habari ya wana wa Israeli. Biblia inazungumza ya kwamba wakati wana wa Israeli wako Misri, baada ya yule mfalme aliyekuwa anamjua Yusufu alipofariki, Biblia inazungumza ya kwamba akainuka mfalme mwingine asiyemjua Yusufu. Kwa nini Yusufu? Yusufu kwa sababu ndiye chanzo cha wana wa Israeli kwenda kule Misri. Kumbuka tunaposema Israeli manake tunamsema Yakobo. Yakobo ndiyo Israeli mwenyewe. Manake kwamba Yakobo alipoingia kule na uzazi wake na watoto wake, maana yake kule watu wakazaliana, wana wa Yakobo wakazaliana na likawa taifa. Ndio maana wanaitwa wana wa Israeli, wana wa Yakobo, likawa taifa la Israeli, likawa taifa kubwa, wakawa watu wengi kwa sababu walizaliana wakaongezeka sana. So Biblia inazungumza ya kwamba wakati wako kule Misri, sasa tayari Yusufu ameshafariki na yule mfalme aliyemjua Yusufu aliyempokea naye ameshafariki. Maana yake ameinuka mfalme wengine ambaye hawajui, pengine hajui walitokea wapi hawa. Biblia inazungumza ya kwamba Wana wa Israeli wakaanza kuteswa, wana wa Israeli wakaanza kuhangaika, wana wa Israeli wakaanza kuteswa kwa ngumu, kwa kazi ngumu, wakaanza kuonewa. Oh, Biblia inazungumza ya kwamba wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamkumbuka Bwana ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni ambaye yupo kwa ajili ya kutusaidia, yuko mbinguni ambaye aliwasaidia baba zetu, manake na sisi atatusaidia. Biblia inazungumza wana wa Israeli wakapaza sauti zao kwa Mungu, wakamlilia Bwana, wakamweleza jinsi mateso ambayo wanakutana nayo. Oh, ndipo Biblia inazungumza kwenye kitabu hiki cha Kutoka kwenye kuanzia ule mstari wa 7 hii sura ya 3, Mungu mwenyewe anazungumza, anasema Bwana akasema, ni Mungu anasema kwamba hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Oh, maanake Mungu, wana wa Israeli walipomlilia Bwana, walipomweleza mahitaji yao Bwana, oh, Mungu wa mbinguni akayatazama na kuyaona mateso ya kwao. Ndiyo maana Mungu anasema ya kwamba kwa sababu nimeyaona mateso yao wana wa Israeli walioko Misri, sasa nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao na yajua maumivu yao. Manake alipoona jinsi wana wa Israeli wanateseka, jinsi wana wa Israeli wanaonewa, oh, Mungu anasema ya kwamba nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Oh, ni Mungu mwenyewe anasema sasa, anajidhihirisha, anasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwaokoe katika mateso, niwaondoe katika shida, niwaondoe katika maangamizi ambayo wako nayo. Biblia inaendelea kusema ya kwamba na anasema ya kwamba hata niwapeleke kwenye ile nchi njema ambayo niliwaahidia tangu kizazi kilichopita, kizazi cha baba zao, niliwaahidia kwenda kwenye hiyo nchi ambayo katika hiyo nchi wapo nchi ya Mkanaani, nchi ya Mhiti, nchi ya Mwamori, nchi ya Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ndio maana unaona wana wa Israeli walipofika kule kwenye ile nchi ya Kanaani, tunaona hivi vikabila vidogo vidogo, Waperizi, Wahivi, Wayebusi, Waamori, Wahiti, maanake waliondolewa kwenye ile nchi. Ndio maana Mungu anasema niwapeleke kwenye nchi ile ya Kanaani, ambao ni nchi inayokaliwa na Wahivi, inayokaliwa na Wahiti, inayokaliwa na watu wa Yebusi, inayokaliwa na kabila kama haya. Maanake hiyo ni nchi ya kwao. Watakapofika mahali pale wana wa Israeli, maanake hivi vikabila vidogo vidogo lazima viondoke, lazima viwapishe wana wangu wakae, kwa sababu ile nchi ni nchi njema, nchi iliyojaa baraka, ni nchi iliyojaa vyakula, ni nchi iliyojaa manono, ni nchi iliyojaa neema, ni nchi iliyoneemeshwa, ni nchi iliyobarikiwa, ni nchi iliyojaa upako wa Roho Mtakatifu. Oh, sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, nini tunajifunza mahali hapa? Tunajifunza ya kwamba kumbe Mungu tunapomulilia katika shida zetu, katika mateso yetu, yeye anasikia mateso yetu na anaangalia kile ambacho kinatutesa, anasikia kilio chetu, anayaona mateso yetu. Oh, unapomuita Mungu katika shida uliyokuwa nayo, manake kazi ya Mungu ni kutazama ni wapi unateseka, ni wapi unahangaika. Sikiliza nikwambie, hii ni habari njema kwako mama. Yawezekana umelia muda mrefu, umeteswa kwenye mateso makali, umeonewa, umezulumiwa, umekataliwa, umeonewa. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, muite Mungu wa mbinguni, muite Mungu wa mbinguni, mwambie niko hapa na mimi Mungu, kama ulivyowaokoa wana wa Israeli kule Misri, ukawaondoa katika mateso yao, mwambie na mimi Mungu niko mahali hapa, naomba Mungu niondoe katika mateso haya. Yawezekana umefungwa na magonjwa, yawezekana umefungwa na uchawi, yawezekana umefungwa na mateso ya kila namna. Oh, sikiliza nikwambie, ni habari njema kwa ajili yako ya kwamba Mungu wa mbinguni anatangaza habari njema kwa ajili yako. Na siku ya leo, kupitia huu ujumbe, Mungu anataka shuke akusaidie mahali ulipo. Ni jambo gani lililokutesa? Ni kitu gani kilichokusibu? Ni kitu gani kilichokunyima amani? Ni kitu gani kilichokunyima furaha? Sikiliza nikwambie, Mungu wa mbinguni yeye amesikia kilio chako, amesikia mateso yako, naye ameamua kushuka ili akusaidie kupitia ujumbe huu. Yawezekana ni ujumbe wa kwako ambao Mungu anauleta kwa ajili yako. Oh, kumbuka, wana wa Mungu akamuinua Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Sikiliza nikwambie, yupo Musa Wako aliyeandaliwa kuja kukutoa katika teso ulilokuwa nalo. Oh, yupo Musa wako aliyoandaliwa kuja kukutoa kwenye ugonjwa ulionao. Yupo Musa wako aliyeandaliwa kuja kukufariji wewe mama. Yupo Musa wako aliyeandaliwa na Mungu kuja kukufariji wewe, kuja kukuachilia baraka, kuja kukufungua wewe uliyefungwa, kuja kukuweka huru wewe ambaye umeteswa. Sikiliza nikwambie, yawezekana Musa wako ni ujumbe huu wa leo. Yawezekana Musa wako ni neno hili la leo ambalo likafanyike faraja kwenye moyo wako, likakutoe mahali ulipoonewa, likarudishe faraja, likarejeshe matumaini mapya. Oh, kwa sababu Mungu wa mbinguni amesikia maombi yako, amesikia kilio chako. Oh, yawezekana ujumbe huu ni Musa wako, yawezekana neno hili ni Musa wako, yawezekana oh, habari hii ni Musa wako, ametumwa kwako kuja kukuokoa, kuja kukutoa kwenye vifungo, kukutoa kwenye magereza. Nami nakutangazia habari njema hapo hapo ulipo, amini tu ya kwamba Mungu anakutoa kwenye shida uliyokuwa nayo, anakutoa kwenye gereza lako, anakutoa kwenye magonjwa, anakutoa kwenye maonezi. Ni kweli umezalauliwa, ni kweli umeonewa, ni kweli umekataliwa. Oh, Musa wako anakuja kukuheshimisha, Musa wako anakuja kurejesha baraka, Musa wako anakuja kurejesha uhalisia wako, Musa wako anakuja, amekuja na baraka zako, anakuja na ushindi wako, anakuja na uweza wako, anakuja na uponyaji wako. Oh, pokea habari hii njema na akawe ni Musa wako kupitia ujumbe huu. Musa wako yupo ameandaliwa, Musa wako yupo ameandaliwa kuja kukusaidia. Usilie tena, usisononeke, usiwe na machozi tena. Acha kulia, anza kuamini. Mungu wa mbinguni anakutazama. Mungu wa mbinguni anakusikia. Paza sauti yako kwa Mungu. Mungu wa mbinguni yeye anasikia maombi yako na yeye yupo kwa ajili ya kukusaidia. Nataka nikuombee mwana wa Mungu. Nataka nikuombee mwana wa Mungu. Mungu akakuvushe mahali ulipo. Mungu akakupeleke level nyingine. Inua imani yako sasa mahali ulipo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mno kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Baba, ninawaweka mbele zako na mikononi mwako. E Mungu, ninawaombea baraka na neema na nguvu na utukufu wako. Wapo watu walioonewa, wapo watu wako kwenye mateso, wapo watu wapo kwenye kifungo, watu wapo ambao wamekataliwa, wamenyanyaswa, wameibiwa haki zao, wamenyang'anywa haki zao, ukawarudishie kwa jina la Yesu Kristo. Wapo waliofungwa katika magonjwa, ukawatoe katika magonjwa hayo, ukawafungue katika magonjwa hayo, ukawavushe ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwaponye na magonjwa yao, uwaponye na mateso yao, uwafungue kwa jina la Yesu, uwafariji kwa jina la Yesu. Nami navunja kila nguvu za giza zilizowatesa, ninakataa roho za magonjwa, nazifunga roho za mateso, nazifunga roho za maonezi. Hao maadui waliowaonea nawapiga kwa jina la Yesu Kristo, nawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Maadui waliowatesa, maadui waliowanyanyasa, maadui waliowaharibia maisha yao, nawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya uponyaji. Mungu akufungue, Mungu akupe nguvu, Mungu akuinue tena kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uwezo wa Mungu. Amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Mungu akutie nguvu. Najua ungehitaji maombi zaidi, ungehitaji maombi zaidi. Mahali ulipo lipo jambo ambalo limekwama. Kuna mahali upo ambapo unahitaji msaada wa Mungu na unahitaji maombi zaidi. Sasa nitafute kwenye namba za simu ambazo ziko chini ya hiyo video, Pastor Paul Musa Edward. Mungu akubariki sana. Ukinitafuta maana yake tutaomba zaidi na zaidi, tutashughulikia hiyo shida uliyokuwa nayo, tutashughulikia hilo hitaji uliyokuwa nalo, ili Mungu akusaidie, Mungu akukumbuke, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Lakini pia unaweza kuwasiliana na Promova TV kwa namba ambazo ziko chini ya hiyo video. Unaweza kuwasiliana na Mtu wa Habari Njema TV, Mtu wa Habari Njema TV ambayo namba zake ni hizo hapo chini ya hiyo video, Pastor Paul, wasiliana naye. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana nami Pastor Paul, hivyo hivyo tumia tu namba hizo hizo za Pastor Paul. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatupata kupitia Promova TV, pia unaweza ukatupata kupitia Mtu wa Habari Njema TV. Mungu akubariki sana, nikutakia siku njema. Pokea ujumbe wako, pokea msa wako sasa akakusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen.